Mambo vipi? E bana, kesi ya Diddy imekuwa ikishika kasi siku baada ya siku, lakini pia kuna namna, kuna baadhi tunasikia taarifa zinatoka kwamba kuna baadhi ya kesi zimepunguzwa, lakini pia hata siku ya jana kuna video clip ambayo pia iliweza kutambaa ikionyesha watoto wake wa Diddy ambaye anafahamika kwa jina Justin na pamoja na Christina ambao waliweza kufurahia ushindi wa baba yao mahakamani mara baada ya kuweza kuondolewa mashtaka makubwa. Wamesema walikuwa na matumaini, sasa wanamsubiri kuweza kumkumbatia na kuweza kumkaribisha nyumbani. Sasa kwa mujibu wa story hizo zimekuwa zikienda viral, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Diddy ni kwa namna gani tena anaweza kuachiwa huru kwa sababu mashtaka yalikuwa ni mengi sana kwa upande wako. Sasa taarifa zimeweza kutoka kwamba jopo la majaji limeweza kumkuta na hatia bwana Sean Diddy Combs pia kwa kosa la kuweza usafirishaji wa wanawake ambao pia walikuwa tayari kwa ajili ya biashara ya ukahaba. Hata hivyo Diddy pia mwenyewe ameweza kuondolewa makosa makubwa zaidi aliyokuwa akishtakiwa nayo yakiwemo njama za uhalifu wa mtandao, lakini pia usafirishaji kwa lengo la biashara ya ngono, wanawake kuweza kulazimishwa kuweza kufanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti. Kesi hizi ndo tunaweza kusema ni kesi kubwa ambazo ziliweza kuwezesha kumshikilia bwana Diddy kutokea kule kule Marekani katika gereza hilo, ingalia kuwa kwamba kesi yake ilikuwa bado haijasomwa rasmi kwamba kifungo chake kitakuwaje na vitu vingine vinaweza kuendelea kutokana na kesi hii. Kila siku kumekuwa kuna kesi inaendelea, leo iko na kesi hii, kesho hii mashtaka wanakuja na haya, kesho wanakuja na mengine. Lakini sasa kesi hiyo pia iliweza kujumuisha madai ya kuweza kushtua sana, ikiwemo tuhuma kwamba Diddy mwenye umri wa miaka 55 mpaka sasa hivi aliwalazimisha wanawake kushiriki ngono na wanaume wengine kwenye sherehe ambazo pia ziliweza kuandaliwa kuitwa sherehe hizo zilikuwa zinafahamika kama Freak Offs. Ndio sherehe ambazo mara nyingi sana kwenye kesi zake nyingi, ukifuatilia kesi za Diddy nyingi, ukiambiwa kwenye masuala mazima ya sherehe, labda tukio liliweza kufanyika tukio fulani, sherehe hizo zilikuwa zinafahamika kwa jina la Freak Offs ambazo zilikuwa mara nyingi zinafanyika nyumbani kwake ambako anaalika watu wengi, muziki nini na kuwepo pale, baadhi ya wasanii wengi sana na kuwepo. Pia kina Justin Bieber ilisemekana kwa kipindi hicho nao waliweza kupigwa tukio kupitia sherehe hizo hizo back in the days huko. Bana, noma sana. Sasa kwa sasa wachambuzi wa sheria wanasema kwamba Diddy anakabiliwa na hukumu ya hadi miaka 10 jela kwa kosa ambalo pia ameweza kupatikana nalo. So mara baada ya hukumu itakavyoweza kutoka, zaidi ya miaka 10 pia inaweza kumkabili Diddy kutokana na kesi hizi zote ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea. Sakata la Diddy litaisha lini? Kesi za Diddy lini zitatamatika? Mimi na wewe hatujui. Mara baada ya kuweza kutolewa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na kesi hii, tutakuwa tunakufikishia hapa hapa Sawasawa Digital. Endelea kutusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, pale Instagram, Facebook pamoja na X tunapatikana kama Sawasawa Digital. Utakumetisha kinoma noma. Ciao.